Na Mheshimiwa Ibrahim Raza. Mheshimiwa Anatropia hayupo, eh? Mheshimiwa Haji Mponda.
Mheshimiwa Spika, kwa nafasi na mimi nipate kutoa mchango wangu. Na kabla hapo, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia uhai mpaka tunakuwa na mazingira ya kukusanyika hapa pamoja na majanga mbalimbali tunawatumikia wananchi. Mheshimiwa Spika, niungane na mkono na wenzangu walioanza. Na nakumbuka mwezi wa 11 2015 Mheshimiwa Rais alikuja humu, wengine waliondoka. Lakini Mheshimiwa Rais hotuba yake ilikuwa so impressive, ilikuwa na matumaini makubwa sana, na tunaona kwa miaka mitano yametekelezwa. Kwa hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kundi lake lote la baraza mawaziri. Kwa kweli wametutendea haki. Sina haja kutamka wametekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi tulienda kuahidi Watanzania tutawafanyia nini ndani ya miaka mitano. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa yamefanyika. Pongezi sana kwa serikali, mmetutendea haki. Sasa sisi wengine wa CCM tunatembea kifua mbele. Manake sisi wa Morogoro tuna lugha tunasema pata hofu. Manake tunatembea bila wasiwasi, tunaenda Oktoba hii, tuna hakika tunafyeka tena. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita zaidi kwenye hotuba hii ibara ya 43 mpaka 45. Ni kwamba tumeelezwa kupitia dira ya taifa kwamba ifikapo 2015 tutaingia uchumi wa kati, uchumi unaowezeshwa na viwanda. Na hotuba aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu imeeleza, imenyoka moja kwa moja, na hata ukiangalia mpango wa maendeleo wa 2020 2021 na hata bajeti imesisitiza na imetengeneza vile vipaumbele vinne, mojawapo ni kuwezesha uchumi sasa wa kuwezesha viwanda ili twende huko ya dira 2025. Mheshimiwa Spika, hivi viwanda tunavyozungumzia vikubwa vingi vinatokana na mazao ya kilimo na mifugo. Na hali ilivyo, kama tunataka tuende huko kuwezesha hivyo viwanda, ni lazima tuwe na kilimo cha biashara. Na mojawapo ya sifa za kilimo za biashara ni lazima muwe na miundombinu ya uhakika ya usafiri na usafirishaji. Ni lazima muwe na maji. Maji haya, kilimo kinahitaji maji. Maji tusitegemee ya mvua za Mwenyezi Mungu, maji ya skimu za umwagiliaji. Na la tatu, tunahitaji nishati ili kuchakata mazao yetu, kuongeza thamani. Na la nne ni soko la uhakika. Serikali inaona wanatupeleka huko, lakini balaa la mwaka huu, maana mwaka huu kidogo ni changamoto. Maradhi upande wa pili, tuna mvua nyingi sana. Mvua hii imeharibu miundombinu ya barabara na madaraja. Nikitaka nitajie mfano tu, barabara ile ambayo inapita katika ukanda mkubwa wa uzalishaji ndiyo serikali wamepeleka mradi wa Sagoti. Barabara hii inaanzia Mikumi, Ifakara, Lupilo, Malinyi, Kilosa Mpepo, Londo, Lumecha, Kitanga mpaka Songea. Hii barabara kama itawezeshwa, itaweza kutufikisha huko tunakokwenda, uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja uliona hiyo barabara. Mmeanza, nawapongeza serikali, mmeanza hatua ya kuifanyia kazi kwa vitendo. Maana sehemu inafanya kwa vitendo. Na kweli mmeweka mkandarasi kile kipande cha kilomita 70 kuanzia Mkamba mpaka Ifakara. Sasa ni mwaka wa pili wa tatu yule mkandarasi anasuasua. Kila tukijiuliza, serikali tuambieni tatizo liko wapi, anatuchelewesha huyu.
Na ndio maana upande wa pili wanapata agenda ya kuanza kututupia pale. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu muangalieni mkandarasi. Lakini mkimaliza pale kipande cha kuanzia Ifakara, ndio mmeahidi mnakwenda kipande cha Ifakara, Lupilo, Malinyi mpaka Songea. Barabara hii ni muhimu sana. Kama tunataka kilimo cha biashara ndio kitawezesha kupeleka haya mazao kwenye soko, na vile vile ndio kitavutia. Maana kilimo cha biashara tusitegemee hawa wakulima wetu wa kawaida wadogo wadogo, tunahitaji wawekezaji. Mwekezaji hawezi kuja kwenye maeneo ambayo hakuna usafiri wa uhakika. Serikali yangu ni waombe, tumeahidi mara nyingi, tunaomba sasa. Sasa ni wakati mwafaka muanze kujenga barabara hiyo naizungumzia, ambayo inatija kwenye mwelekeo wa kumfanya Mtanzania aingie kwenye uchumi wa kati ifikapo 2025. Na wala sio mbali. Na habari njema, bado tunaye na jemedari, bado tunaye mtu anathubutu. Dr. John Pombe Magufuli ataiwezesha ndani ya miaka 5 iliyopita, atatufikisha huko kwenye uchumi wa kati 2025. Mheshimiwa Spika, la pili, sipendi kuzungumzia ugonjwa mpya ulioingia ambao unasababishwa na virusi vya korona. Mimi ni mjumbe wa kamati ya ukimwi na madawa ya kulevya. Serikali tunawapongeza, mmepokea ushauri wetu, mmeufanyia kazi, lakini kuna mambo mawili haya naendelea kusisitiza kama wajumbe wenzangu walivyosisitiza, tusije tukachanganywa na ugonjwa mpya. Bado ukimwi ni tishio. Sasa kwa miaka iliyopita bado serikali tunategemea bajeti ya kudhibiti ugonjwa wa ukimwi kwa kutegemea fedha kubwa kutoka kwa wafadhili, karibuni asilimia mpaka 98. Sasa ifike wakati, pamoja na changamoto hizo, tena habari ambayo sio njema, tayari baadhi ya wafadhili wamepunguza huo msaada wao kwa asilimia 23. Na niwaombe basi kwenye bajeti hii tuanze kuwekeza kwenye vita dhidi ya ukimwi kwa fedha zetu za ndani angalau asilimia 75. Mheshimiwa Spika, tumelizungumza sana hili. Sasa tumefikia mwisho na kamati inavunjwa, lakini mtakuja mtukumbuke kama tusipowekeza kwenye vita dhidi ya ukimwi kwa pato la ndani na huyu adui mwingine wa korona aliyoingia, ndio tutazidi kuchanganyikiwa. Mheshimiwa Spika, la pili ambao kwenye ukimwi ni mfuko wa ukimwi ATF. Tunauzungumzia, lakini bado una changamoto. Na sisi tumepembua, tumetafuta, tumependekeza, tafuteni, ikiwezekana wekeni tozo, au nyinyi mna wataalamu, nendeni tafuteni vyanzo vingine. Vinginevyo huu mfuko utabaki kuitwa mfuko, lakini hauna fedha. Maana mfuko maana yake ni fedha. Mheshimiwa Spika, nakupongeza sana kwa kunipa nafasi hii na naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Dr. Haji Hussein Mponda, tunakushukuru sana kwa mchango wako. Waheshimiwa wabunge ambao katika kumbi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukumbi wa Msekwa, niseme kwamba tunawatambua na tuko pamoja. Na niwakumbushe waheshimiwa wabunge wote kukumbuka kubonyeza pale kwenye tablet yako kwamba nipo, muhimu sana kwa ajili ya mahudhurio yetu.